Nina shida na wewe. Tuondoke.
Darlene.
Kaka, naomba kanisaidie. Kanisaidie kaka yangu.
Kwani vipi?
Rafiki yangu anabakwa, twende ukanisaidie tafadhali, kamsaidie rafiki yangu, twende nakuomba.
Kivipi?
Anko, nilikuwa tunatoka na Mariam kidogo, tumeenda kutembea kule hivi maeneo ya shuleni, lakini tulivyokuwa tunatembea CHAWI alitokezea na akamchukua Mariam. Mimi nikaogopa nikaanza kukimbia, lakini nimekimbia we nikakutana na mkaka fulani hivi huyu hapa, nikamwomba akanisaidia. Tulivyofika pale hivi kwenye lile eneo, Mariam sikumkuta tena.
Ko unamaanisha Mariamu ameenda na CHAWI?
Mm.
Twendeni tukamwone. CHAWI, nimekuja kumfuata mwipo wangu, na kama amekukosea naomba msamehe. Nipo chini ya miguu yako, naomba nipatie mwipo wangu niondoke naye. Nakuomba sana CHAWI.
Nisikilize. Ondokeni. Huyu mtu wenu bado na kazi naye. Tokeni, nitamkuta nyumbani. Mkiendelea kubaki hapa, hata nyumbani hamtomkuta. Ni vyema mkaondoka. Doreen, kesho nina kazi na wewe. Nakuhitaji kesho.
Mariam. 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 Basi nyamaza. Nyamaza basi mwipo wangu.
Pole.
Eh?
Chawi kanibaka.
Amekubaka?
Ndio.
Mariam, pole rafiki yangu.
Kwani huyu chawi ni nani? Doreen, mi naomba niendelee na safari yangu, lakini kabla sijaondoka nilitamani kujua huyu chawi ni nani, na nilipokuuliza jana hilo swali ulinikata kauli. Chawi ni nani? Na huu ugonjwa alionao kakako ni alizaliwa hivi au kuna kitu kinaendelea?
Kaka, Chawi ni mtu ambaye anaogopeka sana kwenye hiki kijiji. Alafu kitu kingine huwa hapendi kuongelewa ovyo ovyo. Ndio maana nilikatisha siku hiyo usimwongelee. Na kuhusu kakaangu alikuwa mzima kabisa. Tatizo yani ni chawi. Chawi ndiye aliyemfanya kakaangu hadi akawa hivi. Ha, kaka.
Naam.
Wow.
Za siku.
Nzuri.
Mko fresh?
Naomba nikupokee basi.
Sasa unajua nini? Nataka niende kwanza kwa Koncho mara moja nikamwangalie, tuna mazungumzo alafu tarudi.
Ushaanza. Yaani ndio kufika tu nataka uondoke tena.
Kweli, lakini sio kwamba leo naondoka. Leo nitakuwa na wewe pamoja. Naenda kumcheki tu, kuna mazungumzo tunaenda kuyajenga alafu then narudi. Leo nitashinda hapa, nitalala hapa. Umeona?
Basi sawa, ukienda uwahi kurudi.
Au vipi? Au sijali.
Utakuta mimi nishamaliza kuandaa vitu.
Aya, sawa.
Kwa makini basi.
Oa Koncho.
Ah. Karibu bana.
Asante, na kwaje mtu wangu?
Ah, safi bana. Karibu kiti hapa. Kidogo huko ni kijijini. Kwa viti vyetu bana. Karibu sana.
Asante, nashukuru.
Ehe, vipi kuhusu mzigo? Uliendaje mapokeo ya mzigo?
Mapokeo ya mzigo bwana, mjini watu waliupenda sana ule mzigo. Na ule mzigo kwa kweli Umenipa mafanikio makubwa sana. Vipi, mzigo nimekuja kuchukua.
Ah, ni vizuri sana. Wewe nakwambia siku zote mimi mzigo wangu wasibatishi, kwa sababu nafuata kanuni zote, ila mzigo upo shambani na hujakomaa. Kama utojali tunaweza tukaenda kwenda kuona pia.
Na hata mimi nakuamini, na ndio maana mara kwa mara huwa nakuja kuchukua mzigo kwako. Tunaweza tukaondoka shambani.
Basi sawa, haina shida. Nilikuwa na chambua chambua mbegu hapa, si unajua sisi wakulima. Sisi wakulima bana, jembe alimtupe mkulima.
Dogo vipi? Mbona heshimu wakubwa? Toka njiani humo. We boya, naongea na wewe, toka njiani humo. Wewe si naongea na wewe? Ina maana wewe bubu, si ndivyo? Wewe usikii? Na nguo zako zenye giza hizo. Toka njiani humo. Shambani.
We vipi? Wewe unajifanya msera, usiye na adabu. Kwenu hawajakufunza?
We chizi. Nilivyokushua jana hujalizika.
Mmeamua kunifuata, si ndio hivyo? Nitakuua mwenyewe kwa mikono yangu mchana kweupe. Kunguru wewe.
Kaka, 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 umekuwaje hivi kaka? Kaka, amka tafadhali. Kaka, nini kimekupata? Mungu wangu. Kaka yangu. Kaka, kaka, Mungu wangu.
Pole sana, lakini usiwaze, mimi nipo.
Dorini, nadhani nakumbuka kitu nilichokuambia jana kuwa leo nitakuwa na shida na wewe. Nifuate.
Chawi, ulioyafanya yanatosha. Uwezo ulionao ni mdogo sana. Sijui ni nini kinachofanya unaanza kutishia watu. Dolini hajakukosea chochote, umemchukua. Unataka ukamfanye nini?
Kwani wewe nani?
Haujui.
Usinitishe. Hata kama na nguvu gani, tapambana.
Amrish Puri, Jandushman, si ndio?
Mimi ndo chawi.
Chawi, mimi naondoka, lakini
Kaka. Kaka ni wewe? Jamani, asante. Sio mimi. Kaka. We. Kaka. Kaka umepona kweli.
sikia. Haina haja, haina haja.
Jamani. Mchezo umepona kabisa.
Nimepona.
Yaani kaka. Hata sielewi nikushukuruje. Asante sana.
Sijali. Mimi naondoka, lakini Mariamu anaendeleaje?
Mariam baada ya kubakwa na chawi, ibidi nimuondoe nimpeleke kwa shangazi yake kijiji cha pili. Na hivi nilivyokuja sasa hivi nimekuja kufuata uhamisho wake wa shule. Inabidi akasomee huko huko. Kwa sasa nimekuja kufanya hivyo. Maana chai kwa kweli imekuwa ni tishio sana hapa kijijini.
Msijali, chawi inaenda kumalizana naye. Kwa hiyo kama ulimhamisha Mariamu kwa sababu ya chawi, inabidi tu mrudishe.
Nashukuru sana.
Msijali baba.
Lakini chai kweli utamuweza?
Chawi ni mdogo sana, lakini anawachimba mikwala, ila ana uwezo mdogo sana. Ni mtu hatari kwa maneno, lakini hana uhatari wowote.
Umetusaidia sana. Asante. Yaani sikutegemea tena kama kaka nitamuona kwenye hii hali.
Hakika.
Lakini sasa si naomba usiondoke kwa ajili ya Kikilinda hiki kijiji.
Yeah, ubaki tu, usiondoke.
Natamani kubaki na nyinyi, lakini kuna vitu ambavyo navifuatilia. Kwa sasa hivi naenda kwa CHAWI. Baada ya hapo mimi nitaondoka. Kwa hiyo nikishakamilisha hivyo vitu nadhani nitarudi, tutakuwa pamoja.
Yaani asante mno. Tena naomba ukammalize kabisa. Maana kasababisha matatizo mengi sana. Nimeishi bila amani, bila furaha kwa sababu kakaangu alimfanya mtu wa ajabu. Kammalize kabisa.
Sijali, lakini Koncho na Fongo, biashara mnazozifanya sio poa. Bangi ni haramu. Badilisha kilimo, acha kulima bangi. Wewe badilisha kitu cha kuuza.
Hakika tamaa zangu ndo zimeniponza. Nilikuwa nakuja hapa kijijini mara kwa mara kuchukua mzigo kwa huyu jamaa. Na nilikuwa nafanya biashara zangu mjini. Kiufupi tu hii biashara ndo basi tena, na hapa kijijini mimi naondoka na dadangu. Tunahama kabisa.
Haina haja ya kuhama, kwa sababu tishio naenda kulimaliza. Mimi nadhani muendelee kuwa na furaha, mimi naondoka, nitarudi, tutakuwa pamoja.
Mimi naondoka, sio mtu wa kijijini. Dadangu, niandalie mizigo yangu.
Lakini hapana, sio vizuri kumwacha dadako aishi peke yake. Kama ushabadilisha biashara, ina maana kilichokuwa kinakupeleka mjini ni hiyo biashara. Kwa hiyo badilisha biashara. Hapa kijijini mbona unaweza ukafanya biashara nyingi. Unaweza ukaanzisha kitu. Unaweza ukaanzisha ubunifu wako, ukaanzisha hata ufugaji. Naona kuna kuku nyingi sana, unaweza ukafuga kuku, watu wakawa wanakuja wanachukua mjini wanapeleka.
Hapana. Nitayumba kiuchumi. Biashara zangu nilikuwa nazitegemea sana. Siku hizi nanipa ugali.
CHAWI, najua hunifahamu, lakini kitu usichokijua, mimi na wewe tumepewa mafunzo au tumepatiwa nguvu za aina moja. Hizo nguvu ulizopewa ni kama mtihani, lakini nasikitika kukuambia kwamba umefeli mtihani wako. Hivyo basi, mimi nimeagizwa kuja kuchukua hiyo fimbo. Mapembe anahitaji fimbo yake.
Sasa wewe kama ndio ulipatiwa nguvu, kwa nini ufuatilie?
Mjumbe hauawi, na hata ukitaka kuniua huwezi, kwa sababu mimi nina nguvu zaidi yako, kwa sababu nimefaulu mtihani wangu.
Huo ni mtihani, lakini nguvu ni moja tu. Takuangamiza. Kamwambie na mapembe wako msinifuatilie, ashaniruhusu,
We ni Yuda.
siwezi kukupatia.